Ila CAS kama alivyosema Feitoto ni gharama, gharama za kufungua kesi na gharama za kupeleka mashahidi, gharama za kumweka wakili na kadhalika, ni gharama hasa.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwako ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu. Usisite kutuandikia maoni yako na comment yako, tutaitazama na kuweza kuizingatia, lakini hakikisha unaendelea kusubscribe channel hii ili uendelee kuwa mwanafamilia na miongoni mwa wale ambao utakuwa ukipata taarifa zetu kwa haraka zaidi ambazo tunakuwa tukiziweka hapa kuhusiana na michezo. Lakini kubwa, jana tulimuona Feisal amezungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa ni akizungumzia sakata lake dhidi ya uongozi wa Young Africans, na huku akiendelea kuomba mchango kwamba anahitaji kwenda CAS kwa ajili ya kwenda kuihukumu Yanga mahakamani mara baada ya kuona TFF wameshindwa kumpigania yeye kupata haki yake ya kimaslahi. Sasa hii leo sisi kama JAhctive TV tunasema si vibaya kumtafuta wakili anayehusika na masuala ya mikataba hususan ya wachezaji ili kujua mgogoro wa Feisal kimkataba, ambao hata awali Feitoto alishazungumza hapo jana na kusema mgogoro wake na Yanga si mkataba na mgogoro wake si yeye na klabu, ni yeye na Engineer Hersi. Sasa katika hili, je, Feisal anaweza kusikilizwa huko CAS ama ni sheria zipi na taratibu zipi ambazo zitafuatwa huko CAS ili Feisal aweze kupata haki yake katika mgogoro ambao unaonekana ni wa kwake binafsi na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi, kwa sababu hata aliulizwa ikiwa ataweza kurejea Yanga akasema kama Engineer Hersi rais wa klabu hiyo ataondoka, basi Feitoto atarejea hata leo kwenda kuitumikia klabu ya Yanga. Sasa masuala ya sheria za CAS na mikataba inazungumza nini katika hili? Je, Feisal anaweza kapata afueni huko ama mambo yatakuwepo vipi? Huyu ni wakili ambaye tumefanya naye mazungumzo na anatueleza kinaga ubaga, lakini kubwa mambo yanaweza kuwa ndivyo sivyo vile ambavyo Feitoto anafikiria kama kuna urahisi ambao ataupata huko CAS.
Asante ndugu mtangazaji, tupo hapa kuzungumzia sakata la huyu mchezaji wa Yanga anaitwa Feisal Salum au Feitoto, na kama ulivyoniuliza kwamba nitoe ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na kinachoendelea. Tumemsikia Feitoto akisema kwamba mara ya kwanza alitaka pesa ya kwenda CAS, Court for Arbitration for Sport, kupinga kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika vyombo vya kutoa haki hapa Tanzania, lakini baadaye akasema kwamba pia mkataba uliomfikisha hapa hakuwa hata na uelewa kwa sababu uliandikwa kwa Kiingereza na kadhalika. Kwa hiyo ndo nataka nifafanue masuala hayo ulioniuliza. Kwanza tuanze na fedha za kwenda CAS. Ni kweli huwa Court for Arbitration for Sport ni chombo ambacho ni cha usuluhishi na kinatoa maamuzi ambayo yanaheshimika na wanachama wote wa FIFA. Na mfumo wa kutoa haki kwenye vyombo vyetu vya haki vya mpira hapa Tanzania vinatupelekea kwamba asiyeridhika na baada ya kupitia vyombo vyetu aende CAS. Ila CAS kama alivyosema Feitoto ni gharama, gharama za kufungua kesi na gharama za kupeleka mashahidi, gharama za kumweka wakili na kadhalika, ni gharama hasa. Na huko nyuma imetokea, kuna kipindi nilikuwa nawakilisha watu pale TFF, akina Wambura, Boniface, akina Michael Wambura na kadhalika. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya, tunaenda tunashindwa kwenye kamati husika tu. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba kwenda CAS kwa ujumla ni gharama kubwa, gharama kubwa, gharama kuliko hata gharama ambazo unaweza kuzitumia kwenye mahakama za Tanzania, hata kwenye vyombo vya usuluhishi vya Tanzania. Na kwa hiyo watu wamekuwa wakishapoteza kwenye kamati zetu hapa, basi hawana cha kufanya. Lakini nimesoma kanuni za CAS. CAS inaruhusu masuala ya mpira yapelekwe kwenye vyombo vingine vya usuluhishi. Wanatamka kwamba ni arbitral tribunals. Na katiba ya TFF inaruhusu kwamba kunaweza kuwepo na arbitral tribunal kabla mtu hajaenda CAS. Na CAS inasema kwamba ili upeleke apili yako kule, inabidi ume exhaust, umesha Pitia hatua zote ambazo zinapatikana hapo nchini kwako. Sasa mimi ninachokisema ni nini? Ni kwamba TFF kwa kutumia hii katiba yake ambayo inaruhusu ikubali kwamba ikubali mamlaka au jurisdiction ya arbitral centers zetu. Center for Arbitration zipo Tanzania na tuna Arbitration Act. Kwa hiyo mchezaji akiwa hajaridhika na kilichotokea kwenye vyombo vya maamuzi vya TFF, basi aende kwenye arbitral tribunal ya hapa hapa, ya hapa hapa kabla ya kwenda CAS. Kwa hiyo kwenda CAS sio final. Nimesoma kesi moja ya mchezaji wa Ghana alikuwa anaitwa Osofo Appiah, alikuwa anaichezea klabu moja ya Latvia. Akafungiwa kwamba amefanya match fixing. Timu yake ilifungwa mabao 5. Kwa hiyo akaona staili yake ya kucheza alivyokuwa yeye alikuwa ni beki. Staili yake ya kucheza, wakasema hapana. Kwa hiyo ametumiwa na betting companies akafix matokeo. Kwa hiyo akawa amefungiwa kama miezi 10 hivi. Akaenda CAS. Lakini CAS kabla haijapokea shauri lake ikajiridhisha kwamba je, hakuna arbitral tribunal kule Latvia ambayo angeenda huko na swala lake likaisha. Ilivyojiridhisha kwamba hakuna arbitral tribunal, basi ikasema kweli wana jurisdiction au wana mamlaka ya kusikiliza. Kwa hiyo akasikiliza mpaka mwisho akatoa maamuzi. Kwa hiyo tuwe na katiba ya TFF kwa sababu imetoa hicho kipengele, tutumie hiyo fursa kusema kwamba kukiwa na mgogoro kati ya klabu na mchezaji au mtu yeyote na shirikisho, basi tuwe tuna uwezo wa kwenda kwenye arbitral tribunals au arbitration centers za hapa Tanzania. Kwa kweli hapo tutakuwa tume tenda haki kwa hao watu. Kwa Tanzania wengi hawana pesa kuwapeleka kwa CAS huko kulipa hizo pesa za Swiss francs, dollars nini, na kupeleka mawakili, kupeleka mashahidi. Kwa kweli hiyo haiwezekani, maanake mnawanyima sasa haki ya access justice. Haki ya kupata haki. Kwa hiyo hilo nafikiri liangaliwe. Kuhusiana na hili sasa la mkataba kwamba ulikuwa umeandikwa kwa Kiingereza, alikuja akasainishwa. Kwa kweli tumeona kwamba Feisal ana mawakili wengi. Sasa hivi ana mawakili wengi. Tumeona waliomwakilisha kwenye kamati, lakini tumeona amekuja hata huyu Fatuma Karume amekuwa akiambatana naye, wanaenda TFF kumtetea tetea pale. Maanake mawakili sasa Fatuma anajua Kiingereza safi kabisa, na hao mawakili wengine wanajua Kiingereza. Kwa hiyo ukija ukasema kwamba nilisaini mkataba, nimefika hapa kwa sababu sikuelewa, anajaribu kudisown, lakini alikuwa na fursa ya kuhusisha mtu ambaye angemsaidia. Na mara nyingi hao mawakili wanakwenda tu kwa sababu wanapenda wachezaji, wanapenda ninavyoona sasa hivi wana hela, mbona na mawakili rukuki? Kwa hiyo wangemsaidia pia kwamba mkataba unakuja, kabla hujausaini unazingatia vitu vifuatavyo. Moja, je, umeuelewa vizuri? Kwamba pande zote, kwa sababu mkataba lazima ueleweke kwa pande zote. Pili, yaliyomo sasa wewe unayakubali kwamba kweli haya ndo yasimamiwe mpaka mwisho. Kuna kitu kinaitwa sanctity of contract. Kwamba utukufu wa mkataba ulichokisaini lazima ukiheshimu. Alafu swala jingine, je, kukitokea matatizo au nini, tunaweza tukauvunja vipi? Umeelewa namna ya kuvunja huu mkataba? Kingine ni kwamba dispute resolution, kwamba kukitokea mgogoro tutautatua vipi? Sasa wao inawezekana kabisa kwenye mkataba ukaandikwa kwamba kukitokea mgogoro tutaupeleka kwenye arbitration. Arbitration sio mahakama. FIFA inakataa mahakama hizi za kawaida hizi, mfumo wa mahakama wetu ndio inakataa. Kwa sababu kitu kikienda mahakama za kawaida kinakaa miaka, au mahakama inaweza ikatoa order ya kuparalyze shughuli za michezo. Kwa mfano mtu akaenda akasema naomba injunction, ligi isiendelee mpaka swala la Feisal lipatie ufumbuzi na yeye aichezee Yanga. Sasa ligi itasimama kwa sababu ya oda ya mahakama. Ni kutengeneza mgogoro mkubwa sana katika sport. Ndio maana wakasema hizi mahakama za kawaida hizi zinazotoa injunction, zinazochelewesha kesi na kama miaka 4 tuziweke pembeni. Lakini vyombo vingine havijazuiwa. Kwa hiyo kwenye mkataba, kabla ya mchezaji hajasaini na timu yake, muangalie kwamba tukitaka kutatua migogoro itakayotokana na huu mkataba twende wapi? Forum. Muopt kwenye, ukiacha vile vyombo vya kamati kuu za TFF, tuopti kwenye arbitration, usuluhishi kwenye arbitration centers za hapa nchini. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumepiga hatua. Kwa hiyo Bwana Feisal Feitoto, hiyo ni afterthought kusema kwamba nilikuwa sijui Kiingereza, nikaletewa mkataba, nikapewa pesa mezani, sijui Kiingereza, hiyo haifanyi kazi. Kwa sababu Feisal ni mtu mzima, Feitoto ni mtu mzima. Haipaswi kutumia hao mawakili ambao wanaotumia sasa hivi, ambao hata anawatumia hata wakati hana pesa. Sasa wakati ule ingekuwa rahisi kwa sababu ana sign wakati pesa ziko mezani. Kwa hiyo tuache hiyo afterthought Bwana Feitoto wewe. Naam, kwa kumalizia, kwa hiyo hicho ndicho ningesema kwamba kama kuna mapungufu katika mikataba, kila mchezaji au kila ambaye ataajiriwa kama atasajiliwa kama mchezaji awe na wakili, usiwe na maajenti. Okay, na maajenti sawa, lakini uwe na wakili ambaye atakusimamia vizuri ili maslahi yako yaweze kuzingatiwa. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu mtangazaji, huo ndio ufafanuzi wa kisheria ambao ningependa kutoa katika hili sakata la Feitoto. Kwa mfano kuna Tanzania International Arbitration Center ile. Sasa inabidi ifanye lobbying iende TFF kwanza, wasome hiyo katiba ya TFF, kwa sababu katiba inaruhusu kwamba jurisdiction ya arbitral tribunals kama hiyo Tanzania International Arbitration Center inaweza ikatumika. Katiba inatambua hivyo, ila TFF hawajawahi kuijaribu, ipo tu kwenye katiba na wameiga kutoka FIFA na CAS. Wakati wanaandika katiba yao wanaiga, wanaandika vile, lakini hawajui kwamba operationalize vipi. Kwa hiyo watu wanaofahamu au ambao wanahusika na arbitral centers wanaweza kaenda TFF wakazungumza na TFF ili TFF rasmi itambue kwamba hiki ni chombo ambacho kinaweza kikatumika kutatua migogoro inayotokana na mpira wa miguu.
Sawa, umesikia mengi zaidi ambayo ameyazungumza wakili huyu wa masuala ya kisheria, hususan mikataba ya wachezaji, vile ambavyo mambo yanakuwepo, kunaonekana kutakuwa na uzito kwa Feitoto atakwenda huko CAS, kwa sababu hata hivyo hana hoja ya msingi ambayo itaweza kumsababisha yeye kuweza kupata maslahi yake kwa wakati ama kupata kile ambacho anakwenda kukipigania huko. Una maoni gani katika hili? Usisite kutuandikia hapa katika channel yetu. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Tuandikie maoni yako, sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.